Sasa kauli mbiu kutoka kwa wadau lakini pia na wanachama kutokea Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo katika mitandao ya kijamii kimeendelea kuwa na shangwe baada ya kuona tetesi inayoendelea kumkumba Tundu Antipas Mughwai Lissu ya changamoto ya rushwa ndani ya chama cha Chadema na kuweza kuonesha kuna utofauti kati ya Lissu pamoja na Mbowe. Hivyo wadau wengi sasa wanatamani na wanataka na wanamkaribisha tena shangwe zito la kutaka kuwakaribisha sio Lissu peke yake bali mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe pamoja pia na Lissu waweze kukaribia ndani ya chama cha CCM, kwa sababu mpaka sasa hivi mkanganyiko unaoendelea kumkuta Lissu pamoja na chama cha Chadema, manake ni dhahiri kabisa kuna tundu la kuweza kuonekana kwa yeye kuondoka na kwenda kwa upande mwingine. Sasa upande ambao wadau na hata kwa wananchi wanataka na wanaamini kabisa kama endapo Lissu watakuja ndani ya chama cha CCM, basi wadau wako tayari na wananchi pia wako tayari kuweza kumpokea. Na kama nilivyoweza kuzungumza awali, sio Lissu peke yake, bali pia hata mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kama na yeye halmashauri ya kichwa ya kuweza kujiuzulu ndani ya chama cha Chadema kwa hiki kinachoendelea kuzungumzwa kwamba labda katika rushwa ya chama kwa Lissu kilichoweza kutokea isije ikawa mbinu ama kile kilichoweza kutengenezwa kilikuwa ni baina ya viongozi hao wawili. Kwa hiyo kama endapo kwa wale viongozi makatibu na viongozi kadha kadha wataweza kubaini na katika uchunguzi zaidi, kama endapo itajulikana kwamba kilichoweza kufanyika kama ni rushwa ndani ya chama kwa kiongozi mmoja ama viongozi wote wawili, basi itawalazimu waweze kujiuzulu na kuachia ngazi, na kama ni kuondoka ama kuendelea kubaki, basi itajulikana. Sema kama kawaida, tukutane kwenye comment.